Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar, hali imeendelea kuwa matatani kwa wakazi wa maeneo ya Tomondo Mishelishelini kutokana na maji kujaa katika maeneo yao, hali inayowalazimu kutumia viboti kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuendelea na shughuli zao. JAI TV ilifika katika maeneo hayo na kujionea hali halisi ya mazingira yaliyokuwepo na kuzungumza na baadhi ya wananchi pamoja na wapita njia na kueleza usumbufu wanaopata kila ifikapo kipindi cha mvua kubwa.
Kwa kweli ni mtihani mkubwa ambao tunakabiliana nao wananchi wa sehemu hii, hasa kipindi hiki cha mvua kubwa. Kinyesha mvua kubwa na maji mengi yanatokea Kijitoupele, mengine yanatokea kule sokoni kwa Kwelekwe, yakiteremka mteremko huu ndo anakutana hapa, anakuwa na maboga yanakuwa yamejaa, hana pa kwenda. Kipindi kama hamna mvua, ukiambiwa hapa unapita kwa boti au hivi vivaiba unakataa. Lakini kipindi cha mvua tunakabiliana sana na hali kama hii mnayoiona.
Kipindi cha Ramadhani na shughuli zenu zinaendeleaje?
Ni ngumu kwa sababu inabidi utoke mji wa pili, utoke ndani, uvuke, utoke kwenye maji yalivyojaa majumbani, uvuke uje utafute mahitaji upande wa pili. Inakuwa ni mtihani hasa saa za usiku. Kama mfano mimi naenda kazini, nifanya kazi hospitali. Kwa hiyo inabidi sasa hivi naenda, nitakaporudi naingia shift ya mchana hiyo. Kwa hiyo nitakaporudi shift ya jioni ya saa 10, ya saa 3 za usiku, nakabiliana na hali ngumu, pengine vibaba vishakuwa vishalala, na bisa nijipanie nguo juu nivuke.
Kwanza inatisha, kwa sababu kama ni mtu ambaye hujazoea kuvuka na maji kufanya hivi, unaweza ukajikuta roho yako inapata hofu fulani kwamba nataka kuvuka, lakini naweza kukutana na kitu ambacho sijawahi kukipata. Alafu maji kama haya yana, mimi ni mwanafunzi na nilikuwa zamani naishi huku. Kitu ambacho kimenifanya mimi nihame huku nikahamia Kiembe Samaki ni kwa sababu ya haya maji. Kwa sababu wakati nilivyokuwa naenda zangu chuoni na kurudi nilikuwa natumia muda mwingi sana nipo njiani. Natumia pesa nyingi sana nipo njiani. Kwa sababu fiber 500, nauli 500, kwenda kurudi 500. Yaani kwa siku nilikuwa natumia zaidi ya shilingi 2000 kwa sababu ya usafiri. Kwa hiyo kidogo haya maji yanatukwamisha kusema la ukweli.
Hata hivyo, nilizungumza na moja kati ya wanaofanya shughuli za uvushaji katika eneo hilo, na yeye alikuwa na haya ya kusema juu ya kadhia hiyo inayowakumba katika maeneo yao, sambamba na kuiomba serikali kuwadumishia miundombinu ili kuwa salama kile ifikapo kipindi cha mvua kubwa.
Shughuli zangu ni kusaidia wananchi kuvusha kupeleka baina ya upande wa juu na juu, hasa watoto wanaokwenda skuli, ndo athari kubwa wanaoipata, na sisi tupo hapo kwa kusaidia watoto wanaokwenda shule. Kutoka upande huu kwenda huu ni shilingi 500 au bure.
Kwa watu wazima ni kiasi gani?
500.
Kwa watoto hasa?
Watoto bure.
Changamoto gani hasa labda unakutana nazo katika kazi yako?
Changamoto ya kwanza ni maji ni machafu sana, tunabambuka miguu yanatuwasha sana, athari hiyo. Halafu mapempasi ya mavi tunachezea humu. Kusema kweli ni changamoto kubwa sana tulionayo ya kuhusu maji.
Ukiacha na hivyo, sasa mazingira haya mnakuwa mnakabiliana nayo kipindi cha aina gani hasa?
Mazingira haya tunakabiliana nayo kipindi cha masika au vuli kama imeongoka. Hii nafikiria ni kama mara ya 6 kushughulikia shughuli za boti.
Hizi boti mnakuwa mnaziweka maalum hapa kwa kipindi hichi?
Hizi boti tunakodi.
Na tunakodi kiasi gani?
Tunakodi kwa siku shilingi 30,000 Kwa siku.
Kwa siku. Sasa je, katika watu wanaovuka kwenda na kurudi mnaweza kurejesha hizo pesa za kodi?
Tunarejesha na sisi tunapata riziki yetu.
Sasa
kwanza mimi ni mfanyakazi wa baraza la manispaa. Iko mipango ya kuondolewa haya maji, na hiyo najua kama lipo ile swala, washakuja wa China kupima mara nyingi hapa, lakini unajua process za serikali mara zote sio kama kukurupuka tu, leo nataka mke kesho uoe, sio. Kuna mipango lazima wanakwenda hatua baina ya hatua. Kwa vile misingi yetu ya huku, mitaro ya huku nahakikisha kama itajengwa, lakini sijui lini, lakini process ipo.
Ndio. Hili hapa ni daraja ama ni kitu gani?
Hili ni tuta. Makuna daraja na tuta, hili ni tuta.
Ni kwa ajili ya nini?
Hili kwa ajili ya kupita wananchi. Maana si daraja ni ambayo ina miundombinu, lakini daraja tulipiga na mchango wananchi hapa tukaliweka tu kama tuta wenyewe ili tupate kuvuka na kwenda huku na huku. Sio bandari. Sasa serikali kusema kweli haitupi jicho la rehema huku kwetu mara nyingi. Kwa serikali Itutupie jicho la rehema huku kwetu na sisi kwa kuhusu mitaro, wenzetu wananeemeka na sisi tuneemeke. Kwa vile tunaiomba serikali ifanye inavyowezekana haraka iwezekanavyo, tutaumia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.